Enterprise Cup ambayo inakuwa inaingia katika nusu fainali wikendi hii, na ni kwamba mashindano ya kombe la raga la Enterprise Cup ama Enterprise yanaingia katika nusu fainali wikendi hii, ambapo itakuwa inachezwa kule mjini Kakamega na vilevile jijini Nairobi. Mabingwa watetezi wa kombe hilo Kabras Sugar watavaana na Nondescripts katika uga wa maonyesho jijini Kakamega ama mjini Kakamega kunradhi, na KCB kwa upande wao utamenyana na Kenya Harlequins katika klabu ya michezo ya KCB hapa maeneo ya Ruaraka. Na Mose, unapozungumzia mashindano haya, tumeona mashindano mengi ya raga yamekuwepo, hata ligi ile raga ya Super ama kwa maana ya Rugby Super Series iliweza kukamilika wikendi iliyopita. Sasa hivi tunaingia katika nusu fainali ya Enterprise Cup na wengi wanasema kwamba fahali ni wawili, na ukiangalia pia kuna baadhi ya timu ambazo zimekuja vizuri kama Nondescript imeweza kupanda katika ligi msimu huu na imeweza kufanya vizuri ikakuwa miongoni mwa timu ambazo imefanya vizuri katika msimu huu. Watakuwa wanachuana na Kakamega watakuwa wanachuana na Kabras Sugar kule Kakamega.
Ukisema ligi ya Kenya kwa upande wa raga, fahari kiukweli ni wawili vile ambavyo umesema, KCB na hawa wanasukari wa Kabras. Na najaribu kuangalia hapa, huenda ukakutana KCB dhidi ya Kabras. Angalia ligi ya Kenya, ligi ile ya raga ya Kenya Cup, walikutana Kabras dhidi ya KCB. Na hapa najaribu kuangalia hawa Kabras watakuwa nyumbani katika uga wa maonyesho ya kilimo ya Kakamega, na hawa Nudist kiukweli wamekuwa wakifanya mambo mazito kwenye ligi kuu taifa, kwenye ligi ya raga hapa nyumbani. Na ukiangalia Kabras kiukweli tajriba wanayo, na ukienda kule maeneo ya Kakamega ni hapatoki mtu, ni ushindwe tu urudi ulikotoka. Na mechi ya KCB dhidi ya Harlequins ni mechi nzito. Angalia pia KCB sasa wako nyumbani, na sijui mbona imetokea hivi, Kabras wako nyumbani alafu pia KCB wako nyumbani. Na hii inajaribu kuonyesha kule kuwa nyumbani daima siku zote yule ambaye anacheza nyumbani hutuzwa. Na hapa itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, na ukiangalia ni mechi ambazo kiukweli watakuwa wanaingia kutafuta yule ambaye atakuwa anaingia kwenye fainali. Na hili kombe kiukweli Kabras hawatakuwa wanawachilia.
Naam, na ukiangalia kutakuwa na mchango gani na wachezaji? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia timu ya taifa Shujaa ambao wako kule Madrid katika mashindano ile tutakuwa tunazungumzia muda mfupi ujao ya mashindano ya kutafuta tiketi ya kurudi katika msururu ule wa raga duniani. Kukosekana baadhi ya wachezaji nguzo muhimu, maanake unapozungumzia mchezaji kama Samuel Asati ambaye anaitumikia timu ya KCB yupo kule Madrid. Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kutachangia vipi katika matokeo ya mashindano kama haya leo?
Unajua hizi timu za raga zinakuanga ziko na timu A, timu B na timu C. Na kule hawategemei mchezaji mmoja. Kama yupo wanachukua mchezaji wa timu B anaingia timu A. Na hii kuiangalia KCB kiukweli hawatasumbuka sana, sababu si mara ya kwanza wachezaji kama hao wameenda kutumikia timu ya taifa ya raga Shujaa.